Yes, bwana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV, tunapatikana Chuga, Chugastani. Hakikisha pia unatufollow na subscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali za kiburudani, michezo, kisiasa na kikubwa zaidi mziki wa Chuga, na ndio story ambayo niko nayo hivi sasa muda huu. Bana, ni siku chache tangu Nako Tunako waachie wimbo wao mpya unaokwenda kwa jina la Uwi. Wimbo huo wameachia video pamoja na audio, lakini siku moja kabla ya wimbo huo kuachiwa, Tejo Clan kupitia memba wao mmoja anaitwa Chuga, naye pia aliachia video ambayo ilienda viral kinoma noma, ile video ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 1. Katika video hiyo Chuga alilalamika kuwa idea yake ya Uwi kuwa Nako Tunako wameiba kutoka kwake.
Fido Lord Eyes ameniibia idea yangu ya uwi. Kama ni mbaya iwe ni mbaya, tuane.
Lakini pia katika video hiyo Chuga pia alitoa lugha ambayo sio nzuri, lugha ya matusi kwa kaka zake ambaye ni Fido Vato pamoja na Lord Eyes. Na kupitia swala hilo limetengeneza ukakasi mkubwa na mijadala pamoja na kufokeana kwenye magrupu ni kitu ambacho tumeona kinafanyika katika magrupu yale ya mziki wa Arusha. Na story hiyo ikaenda mbali zaidi, akahusishwa Chaba kutokea 009, kuwa Chaba yeye ndo aliwaagiza wale machalii kwa mtukane Fido Vato pamoja na Lord Eyes. Lakini kupitia peji ya Instagram pamoja na TikTok ya Chaba 009 ameweka wazi swala hili kuwa yeye hahusiki na hayupo tayari kuvunja mahusiano mazuri aliyokuwa nayo na Lord Eyes pamoja na Fido Vato zaidi ya miaka 15. Chaba akisema kuwa hizi taarifa amepata kuwa Dimu anahusika, yani Lord Eyes amemwambia Chaba, Dimu amesema kuwa Chaba yeye ndo aliwatuma. Na katika video hii ni kuwekea video usikilize kidogo ili uelewe vizuri Chaba akikanusha hili swala, lakini pia akielezea kinagaubaga ni jinsi gani yeye hahusiki kwa lolote. Mimi naitwa Deco B, hii video hapa itazame, msikilize Chaba kutoka 009, lakini pia unaweza ukanidondoshea comment hapo chini, una mtazamo gani, una wazo gani? Lakini pia kama umefuatilia hili swala tangu mwanzo, nipe mtazamo wako.
Wacha ni adresi vitu fulani ambavyo vimekuwa vinaleta sintofahamu huko mzee mitandaoni huko na vitu kama hivyo hapo, ambapo imekuwa kuna habari kwamba Chaba baba mkubwa amewatuma machali kuwatukana Fido Vato pamoja na Brother Lord Eyes. Hiyo haina ukweli wowote na hiyo sio staili yangu, na aliyosema hilo swala ni Dimu. Dimu ndo amewaambia Lord Eyes pamoja na Fido Vato. Sijui walimtishia nini mpaka akasema huo ujinga ambao ni uongo, mimi sijafanya. Sijafanya, na hiyo sio staili yangu mimi. Mimi sitafutaki kiki ya mziki. Mimi na kipaji na mziki wangu huwaga unajiendesha wenyewe kwa kudra za Mungu na kudra ya kazi nzuri, kipaji kizuri, rap nzuri, video nzuri. Watu wanachagua kuupenda, wasiochagua kuupenda inshallah watakuja mbele ya safari, ila sitafutagi kiki mimi ya mziki Dimu hata siku moja. Kwa hiyo unavyoambia kwamba akina Lord Eyes kwamba Chaba kawatuma Tejo Clan, hata sijawatuma, yani nimemtuma yule chali yule wa Tejo Clan, huyu Chuga arekodi video kumtukana Lord Eyes pamoja na Fido Vato, wakati hiyo habari mimi sikuwa nayo. Mimi narudi leo kutoka porini, kesho yake naachia The Baba Mkubwa Show. Baada ya kuachia The Baba Mkubwa Show ndio hapo Fido Vato ananiambia sio wadogo zako wanatutukana. Nikamwambia kivipi tena? Akatuma hiyo clip ndo nikaiona, sina hata habari nayo. Wewe unakuja kuambia watu eti kwamba mimi hapa ndo nimekaa hapo na hiyo idea eti nitafute kiki The Baba Mkubwa Show iende. Au majamaa waliorap hapo si ndo kiki ya kutosha? Wewe hujaona kijiji ya mtu ambaye inachapa mistari hapo wote hao? Paka na mamazi wa watu unaweka kwenye huo mlolongo huo wa sifa mbovu. Mimi siwezi nikaharibu heshima ya mtu na heshima yangu kwa mtu kwa kutafuta kiki za kijingajinga ambazo hizo kiki zinaisha ndani ya wiki moja, mwezi mmoja, unavunja uhusiano na mtu wa miaka kama 15 na zaidi. What the fuck are you thinking we Dimu? Acha uduanzi man, kuwa mtu mzima. Sasa wewe umevunjwa huko ukaumizwa, Unaogopa afu unaanza kusema uongo uongo. Simamia ukweli. Mimi nafanya kitu kama hiyo jamaa. Hebu tuacheni hayo mambo bana. Mimi nafanya huu mziki kwa sababu naupenda na ndio maana natoa platform kwa wadogo zangu ambao naona wanaistahili hiyo platform. Na hii The Baba Mkubwa Show 7 ilirekodiwa kama wiki 3 nadhani, nilitoa tangazo kabisa nikawaalika watu. Na kwa hiyo mimi sikuchagua kwamba huyu atakuwa chali yangu, huyu atakuwa chali yangu, huyu hapa, hapana. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani kinyama wa rekodi pale na wamekuja na vesi na waambia amani hii haifai, watu wanaumia, unaona kabisa jamaa anaumia, kwa nini mimi nakosa hii nafasi? Ila mimi naona kabisa huyu hajafikia kiwango, kwa sababu mimi hapa nataka wale watu ambao wamefikia kiwango ndio wapate nafasi ya kuchana hapo. Sasa kwa bahati mbaya hao ambao wamefikia kiwango, baadhi yao labda wana mikwaruzo na watu fulani, labda kama Uchali Chugaa ametoa hiyo klipu. Tumerekodi hiyo cypher like 3 weeks before, kabla hiyo mambo hayajatokea. Kuna vitu gani vimetokea hapa ambavyo mimi sivijui? Nafanya mambo yangu binafsi ya kibaba na ya kifamilia na ya kitalii kama ambassador wa nchi na kazi zangu. Mimi najuaje? Kwa hiyo ikatoka kwamba hiyo The Baba Mkubwa Show imetoka, na sio kwa sababu eti imetoka hiyo clip kama siku moja kabla, alafu hii Baba Mkubwa itoke ili kwamba hiyo clip ipatie kiki hii. This is the raw music, is the Baba Mkubwa Show. Natafuta maproducer, mimi ni mwenyewe ni producer, natafuta maproducer, beat inakuwa kali na sound engineers, natafuta na director, tunasimamia kila kitu. Napenda nachofanya na nakifanya kwa moyo, na hiyo ndo kiki yangu, sifanyi kiki aina nyingine. Kwa hiyo Dimu, acha kugombanisha watu, hiyo sio sawa. Nilikuwa najiuliza sana kwa nini Fido ananitafuta na ananiambia bwana unatuma watu. Sasa hivi nimepata jibu baada ya Lord Eyez kuniambia kwamba Dimu, wewe ndo umesema mimi nimewatuma au machaliwa rekodi hiyo video ili kwamba eti Baba Mkubwa Show ipate kiki. Acha uduwanzi. Acha uduwanzi, sio hiyo, sio mzuka, hiyo sio hip hop. Huo sasa ni usnitch unaanza.